Hivi unakumbuka siku ya birthday ya manager wa Harmonize ambaye anafahamika kama Jembe ni Jembe? Harmonize aliahidi kwamba hajawahi kunywa pombe lakini atatumia pombe kwa siku ya kwanza katika birthday ya manager wake ambaye ni Jembe ni Jembe. Lakini this time around hichi kitu kimekuja kuhusishanishwa na hii performance ambayo ameifanya mtu mzima Harmonize. Saa kaa karibu na mimi, nitataka kukujulisha kila kitu ambacho kimeweza kuhappen. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media yetu, tuwe tuna unlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. As we all know kwamba msanii Harmonize alijiunga na record label WCB Wasafi toka mwaka 2015 na amekuwa akifanya poa. Sauti yake imekuwa ni sauti fulani amazing sana katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Amekuwa ni mtu ambaye anatoa hit song kali na sound yake imekuwa ikitoka vizuri kabisa katika koo yake mtu mzima Harmonize. Lakini this time around watu wameweza kushtukia mchongo kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya sauti ya Harmonize isiweze kutoka the way ambavyo ilikuwa ikitoka kipindi kile cha Yola, kipindi cha Bado, kipindi cha Matatizo. Ilikuwa ni sound fulani ambayo inatoka ikiwa ni sound unique. Lakini this time around amefanya performance siku ya juzi na ilikuwa ikiruka live kupitia TVE. Lakini Watanzania wengi waliweza kwenda mbali kuchangia katika mitandao ya kijamii maoni kwamba ile sauti ya mtu mzima Harmonize ilikuwa ni sauti fulani ya kukoroma hivi, na Watanzania wengi wakaweza kuihusishanisha sauti hiyo na issue nzima ya utumiaji wa vilevi, ndodha na sigara, kwamba vimekuwa ni vitu ambavyo vinafanya sauti za wasanii wengi, most especially wasanii ambao wameanza game kitambo. Tunafahamu walikuwa na sauti kubwa, sauti nzuri, sauti ambazo zina mvuto, lakini day after day zinaenda zinaharibika kutokana na matumizi ya vilevi na sigara. Watu wameweza kusema hivyo katika mitandao ya kijamii kwamba huenda Harmonize toka siku ambayo alitangaza kuanza kutumia kilevi, siku ambayo ilikuwa ni siku ya birthday ya meneja wake ambaye anafahamika kama Jembe ni Jembe, kwamba huenda alifanya ni mwendelezo wa matumizi ya issue hiyo. Of course hatujafahamu undani wa issue hii, lakini kikubwa ni pale ambapo tumejaribu kupita katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize akujaribu kusurvey kwamba ni kitu gani ambacho ameweza kuwajulisha Watanzania kuhusiana na maendeleo yake this time around, lakini hamna issue ambayo inahusiana na matumizi ya issue kama za vilevi katika ukurasa wake wa Instagram, lakini zimekuwepo hizi rumors katika kurasa za udaku ambazo zinapatikana katika mtandao wa Instagram. Usisahau kuniwekea maoni yako.